Nichukue nafasi hii ya kumshukuru Mungu kwa neema hii niliyoipata kusimama mbele ya madhabahu hii, na nipende kushukuru kwa kibali alichokitoa mtu wa Mungu kwa ajili ya kusimama kwenye madhabahu hii. Haleluya. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu sana, maana mimi kwangu naona ni neema. Sikutarajia kwamba nitasimama kwenye umati kama huu. Haleluya. Tumezoea kwetu tunashangaa watu wanakuwa 40, 50, 60, lakini Mungu imempendeza, nimepata neema. Hii ni neema. Haleluya. Basi kwa majina naitwa Elihuruma A. Mwalisu, ni mchungaji pale Chamihwa, pia ni mwanachuo. Chuo chetu Cornerstone Bible College. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, kupitia chuo tumejifunza mengi. Haleluya. Hata usemi umebadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Basi bila kuchelewesha muda, naona muda wangu ni mchache. Haleluya. Basi mimi napenda kufundisha. Haleluya. Basi kichwa cha somo, mtu uliyeokoka wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu uliyeokoka wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kibali hiki na kutukuza Mungu wa mbinguni. Baba, nahitaji Roho wako atudumie, useme nasi kama we Mungu pendavyo, katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu yako na udhihirisho wako. Roho Mtakatifu tawala, na uwepo wako Mungu tawale, ukisema nasi kwa uweza wako na nguvu zako, ukijifunua Bwana ndani ya mioyo yetu na ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Basi mwambie jirani yako, wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Mwambie jirani yako tena, wewe ni mbarikiwa. Jina la Bwana ibarikiwe. Basi ni muhimu sana mtu uliokoka kutambua ya kuwa wewe ni mbarikiwa. Ukijua hiyo nafasi ya kwamba wewe ni mbarikiwa, hautahangaika na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukitambua ya kuwa wewe ni mbarikiwa, yani utasimamia hiyo nafasi na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Basi tukasome Biblia katika kitabu cha Waefeso 1 kuanzia mstari wa 3. Msomaji naomba mpe pale maiki kulingana na muda wangu niliyoambiwa. Haleluya. Msomaji wa Biblia naomba unisomee Waefeso pale. Waefeso 1 kuanzia mstari wa 3. Wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wake wa 3 unasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Hapo hapo msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba wewe ni mbarikiwa. Na wewe ni mbarikiwa katika baraka zote za rohoni. Amina. Ili mtu baraka za mwilini zionekane, manake ni lazima aanzie rohoni. Maana mtu asipobarikiwa rohoni, ndipo udhihirisho katika mwili vitu vinakuwa havipo. Kwa ni muhimu sana kutambua kwamba wewe ni mbarikiwa. Na kama unajua kwamba wewe ni mbarikiwa, kila wakati utakuwa unamtukuza Mungu Kila wakati, maana unatambua kwamba wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ukitambua nafasi hiyo, hautakubali kuingiliwa na kitu chochote, hautakubali kupokea kitu chochote, hata laana zozote ambazo watakuwa wanakutamkia haziwezi kukupata, maana wewe ni mbarikiwa. Alichokibariki Mungu hakuna wa kukilani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi tunapita mazingira ambayo tunasemewa kwamba ulaaniwe, lakini kitu ambacho Mungu amekibariki hakuna mtu wa kukilani. Wewe ni mbarikiwa kuanzia leo. Wewe ni mbarikiwa. Hata kama umefika siku ya leo, nikwambie, ukifika kwenye malango haya ambapo wapo waliobarikiwa, pia hata wewe ni mbarikiwa. Hata kama umekuja na magonjwa ambayo ni mazito, kwa sababu umeingia kwenye lango la wabarikiwa, lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani ni vitu ambavyo mimi kwa nafsi yangu navisimamia sana, maana hakuna kitu ambacho kinamhitaji sana mwanadamu kukisimamia kile kitu ambacho Mungu amekinena ndani ya maisha yetu. Haleluya. Lakini ukisimamia kitu kile ambacho unashangaa mtu anakutamkia vitu vibaya, lakini wewe ukisimamia kile kitu ambacho Mungu amekitamka, hautayumbishwa na kitu chochote, hautahangaishwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huu mwaka mpaka Mungu anampa mtu wa Mungu maono ya kwamba ni mwaka wa kutoboa. Hivi atoboe nani? Aliyelaaniwa? Atoboe mtu aliyebarikiwa. Ukiisimamia hiyo nafasi, huu ujumbe itakuwa ndiyo kwako. Amina. Ukisimamia hili kwamba wewe ni mbarikiwa, yani kwako kutakuwa heri. Hata kazini kwako simama kama mbarikiwa. Unafanya shughuli yoyote ile, simama kama mbarikiwa. Maana kitu ambacho Mungu amekitamka hakuna mtu wa kukitangua. Wengi tunasimamia vitu vile ambavyo watu wanatamka, ndio maana tufiki. Nimesikiliza sana jana, mtu wa Mungu ubarikiwe sana, anasema watu pia watu hawasomi hili Biblia, hii Biblia hawasomi. Nakumbuka kuna kipindi mtu wa Mungu alifundisha kwamba humu ndimo kuna utajiri, kuna kila kitu kwenye neno la nani? La Mungu. Lakini nashangaa mtu ameshika sana vitu ambavyo anaambiwa huko mitaani, baada ya kushika sana kile kitu ambacho kinafundishwa kwenye madhabahu kila wakati. Hii madhabahu nilikuwa nazungumza kule Chamiwa, nikawa nawaambia kwamba hii huduma sisi hatufundishage habari za laana. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli mimi nilikotoka ilikuwa ni laana, usipotoa utalaaniwa, usipofanya hivi utalaaniwa. Lakini toka nilipofika kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho ni baraka. Na kweli nimemwona Mungu, kweli nimebarikiwa. Haleluya. Na kila ninapofika mahali hapa, nilipokuwa nafika mahali hapa, nilikuwa nabarikiwa. Kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vinatamkwa ndivyo nilivyokuwa naviishi. Na wao viishi vile vitu ambavyo vinatamkwa kila wakati kwenye madhabahu, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ni wa thamani sana. Hawezi Mungu kusema ubarikiwe asipoona usamani kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee Zaburi 16 hiyo. Zaburi ya 16. Wewe ni wa thamani. Mungu hawezi katamka kwamba wewe ubarikiwe kwa baraka zote za rohoni asipoona kitu ndani yako. Na Mungu aweza katoa unabii kwamba huu ni mwaka wa kutoboa. Hivi atoboe nani kama Mungu hajaona wewe kwamba ni wa thamani? Zaburi
Zaburi 16.
kuanzia mstari wa 3, mstari mmoja tu.
Zaburi 16 mstari wa 3 unasema, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu waliopo duniani ndio bora. Niambie ni akina nani? Haleluya. Nataka unieleze ni akina nani? Wa kutoboa ni akina nani? Wewe ni bora. Haleluya.
Sasa nataka nikwambie, nataka niongee na mtu mmoja leo. Sijajua ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi unashangaa ameacha huduma, alikuwa anafanya vitu vizuri kabisa, anasusa huduma, bado hajatambua. Mimi nikiwepo kanisani kwa kweli nakaa natulia, hata chooni nafunga kwenda chooni. Hata kung'ata ng'ata bigiji, siwezi kung'ata. Haleluya. Maana natambua napokuja mahali hapa nichukue kitu nirudi nacho nikakifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, na anasema hao ndio wanaopendezwa nao. Ndio maana amekubarikia katika baraka zote za wapi? Za rohoni, kwa sababu Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekufanya, yeye anakuona wewe ni bora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila wengi unashangaa tunaacha huduma, tunafanya vitu ambavyo havieleweki kwa sababu bado hujatambua. Lakini ungetambua usamani wa Mungu anavyomthamini mwanadamu. Hakuna kitu ambacho Mungu anakithamini zaidi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitambua hiyo nafasi, hautaingirika na kitu chochote. Utapita katika sehemu zozote zile, lazima ushinde. Maana yupo Mungu ambaye anakuona wewe ni wa thamani. Hata kama utaletewa vitu, utaletewa matisho. Mimi nimekwambia nimepita katika hali ngumu sana. Yaani kanisani na nyumbani huko niko tu. Haleluya. Yaani baba ndio usiseme. Unashangaa siku moja tu umerudi shambani kwake. Alafu siku moja wamepanga kazi kanisani. Nimeenda kanisani. Yaani anatamka laana zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikisoma Biblia yeye Mungu si mwanadamu. Asemi uongo. Akitamka ametamka. Haleluya. Leo hii nakwambia babangu ameokoka. Yule ambaye alikuwa anatamka laana leo hii amesalimisha kila kitu. Alikuwa anaamini sana waganga, lakini leo hii anamtukuza Mungu. Mama alikuwa mpikaji wa pombe, leo hii anamtukuza Mungu, ameokoka. Haleluya. Lakini ni ile hali ili ushinde, ni ule mfumo ambao Mungu ameutamka au kile kinachofundishwa, ukikiishi hautakuwa ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni bora, mwana wa Mungu. Tena nikwambia wewe ni bora. Tena nakwambia wewe ni bora. Acha kushika vitu vingine, shika kile Mungu alichokisema kwamba wewe ni bora. Hata kama mtu amekwambia wewe mbwa, hata kama mtu amekwambia kwamba wewe ni nguruwe, hata kama mtu amekwambia wewe haufai, lakini yupo Mungu wa mbinguni anakuona wewe unafaa kuliko vitu vingine. Haleluya. Yaani hapo mimi nabarikiwa sana. Haleluya. Na kwa huyu mtu aliye bora nikwambie, haingiriki na kitu chochote. Hata kama unapita katika vita ya kila aina, lazima ushinde, maana Mungu akibariki hakuna mtu wa kutangua. Mungu akitamka, mwambie jirani yako, Mungu akinena, Mungu akitamka. Haleluya. Hesabu, wenda nataka niende Hesabu 23 anzia mstari wa 19. Haleluya. Hesabu 23 sura ya 23 anzia mstari wa ule 19. Yaani kwako nikwambie mwana wa Mungu, wewe umebarikiwa, hakuna laana, hakuna uchawi. Haleluya. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Alitamka jambo moja jana. Unajua watu wengine sisi tulikotoka, yani mchungaji akiwa na safari inabidi wiki nzima mnaanza kuomba. Naomba mniombee, nina safari, naenda Dodoma kwenye kikao cha makao makuu. Askofu anaenda Swikanda, tumuombee jamani. Makanisa yote yanatangazwa. Sio vizuri kuyataja majina huko tulikotoka. Amina. Haleluya. Lakini jana hapa amenifurahisha mtu wa Mungu kwamba kama ni safari anaamini kwamba Mungu amesema fanye, amembarikia baraka zote. Kama ni kumlinda anasema anahakikisha, anajua atamlinda. Haleluya. Hivi tunaelewa wana wa Mungu? Tunaelewa vizuri? Tushike kile kitu. Nashangaa watu wanaacha huduma.
Hivi ni vitu adimu. Ni vitu adimu ulivyovipata. Mwambie jirani yako hivi ni vitu adimu. Haleluya. Ni vitu adimu. Nisomee msomaji. Nisichukue muda, naona muda.
Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19 unasema, Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu hata aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
wala si mwanadamu ajute. Bwana Yesu asifiwe. Tulia hapo hapo msomaji. Mungu si mtu hata aseme nini? Uongo. Yeye akisema nimekubarikia, amekwisha kukubarikia. Haleluya. Ila akili zetu zinaona akili zetu zina ukomo. Ule ukomo tunampelekea hata Mungu, ndio maana hatufikii malengo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tufikie malengo, inatakiwa tuamini kwamba Mungu alivyosema kwamba yeye si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Akitamka Mungu kwamba wewe umebarikiwa. Ndio maana mtu wa Mungu anasema tulime. Sasa wewe walivyosema tubarikiwe, usije ukadhanie kwamba labda utaangalia juu vitadondoka. Baba, mimi nimekamata mashamba. Amina. Tufanye kazi. Mwambie jirani yako tufanye kazi. Usidharau biashara hata kama ni mchicha uza. Siku moja hapa ilikuwa natangaza mtu, wewe sema tu mtani mchicha, mchicha. Wakikuita mama mchicha sema abe. Lakini sisi zinaingia hela. Haleluya. Kwa wewe ni mbarikiwa. Na ukianza hiyo kazi hakuna mtu wa kulani, hakuna mtu wa kuroga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Nakumbuka siku moja mimi nilikuwa namba moja, nilikuwa muoga sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa na muoga kama mimi. Lakini toka nilivyoanza kusikiliza mafundisho, yani watu wawili tulikuwa tunakamata gari zima, mzigo tunagawana watu wangapi? Wawili. Na nilikuwa nauza ibadani, nilikuwa sikosi. Ambao alikuwa ananiona nadhani ndio hivi. Ibadani hapo nilikuwa sikosi kufika, maana najua dawa yangu, sina dawa ya kutumia mle sokoni, wengine wana dawa. Sasa nikasema mimi nikalie tu kazi, itakuwa ngumu. Amina. Dawa yangu ni kufika wapi? Nisikie kile kitu ambacho Mungu anafanyeje? Anakitamka kwenye madhabahu ili niende nacho huko katika kazi. Haleluya wana Mungu. Endelea msomaji pale. Mungu si mwanadamu. Hawezi kusema uongo, umebarikiwa. Ila nenda kafanye kazi. Maana yeye amesema tabariki kazi za mikono yetu. Kwa usipofanya kazi usisubiri vidondoke. Haleluya. Usisubiri vifanyeje? Vidondoke. Mimi kule nilikuwa nalima sana. Wengine wakasema mchungaji, sasa wewe usilime. Ukasema Bwana we, nilipotoka ni kulima. Uchungaji pale utanikuta pale. Ila kazi. Mikono ilipasuka pasuka. Nilikaa miaka mingapi mjini? Nimeenda kijijini, mikono ilipasuka pasuka lakini imetibika sasa hivi na imetakata. Haleluya.
Anaendelea kusema, iwapo amesema hata litenda.
Iwapo amesema hatalitenda, tujiulize mimi na wewe. Iwapo amesema hatalitenda, mwambie jirani yako atalitenda. Mwambie anatenda. Ila ni mawazo na akili zako tunamuona kama Mungu, kama sisi tunavyofikiri kwamba wewe unasema uwezi, tunaona hata kama Mungu afanyeje? Hawezi. Lakini Mungu anaweza. Mungu anaweza. Haleluya. Mungu anaweza katengeneza kile kitu ambacho nakiona wewe kwako ni gumu. Akili yako imekwama, imefika mwisho. Lakini Mungu anatenda. Na leo lazima kwa jina la Yesu. Amini, leo lazima kile kitu ambacho nakiona ni kigumu kitendeke kwako kwa jina la Yesu. Maana mambo mengi, kuna mambo mengi ni siri za watu. Na hapa mtu wa Mungu amesema hamna kuombewa. Na wengine wanapiga simu humu kijijini, tunaombea. Haleluya, wanapiga kwa maana huku wamewekewa gia. Amina. Amini mwana wa Mungu, sikubali kuombewa, ombewa. Sio kuombewa kila wakati. Uhai wetu ni neno la Mungu. Ukisoma Yohana 1:1 hiyo, yani uhai ni neno la nini? La Mungu. Wala giza haliwezi kukuweza wewe. Ukisikiliza kile kitu ambacho kinafanyeje? Kinachofundishwa.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukikubali na ukaamini hautakuwa kama ulivyo. Amina. Nimalizie pale ile ile hesabu. Hesabu hiyo hiyo. Endelea hesabu. Wala kwako hamna wachawi, wala kitu chochote cha kukuingilia. Hautaogopa kitu chochote, maana we ni mbarikiwa. Endelea pale chini.
Anamalizia kwa kusema, iwapo amenena
Ehe. Iwapo amenena
hata lifikiliza.
hata lifikiriza. Ehe, endelea.
Mstari wa 20, tazama nimepewa amri ya kubariki,
Ehe. Huyu ametumwa Balaam kulani na Baraki. Amina. Anasema nimepewa kufanyeje? Kubariki. Ehe.
yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Yeye amebariki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni adui anapokuja kwako sasa nakutana na kile kitu ambacho Mungu amekitamko, lile tamko, sema tamko. Amina. Na tamko la Mungu linakuwa ni sheria. Kwa adui zetu zinakuwa nini? Ni sheria. Hivi kuna mtu anaweza kumuondoa Samia pale kwenye kiti kwamba sio rais? Wewe kuanzia leo sio rais, inawezekana? Kwa pia adui kile kitu ambacho Mungu ametamka hana ruhusa wa kukitangua, wa kuliondoa lile neno ambalo yeye akibariki, yeye huyu adui hana ruhusa. Kwa wewe ni mbarikiwa, adui hana ruhusa hata kulani kazi zako. Endelea.
Mstari wa 21,
Ehe.
hakutazama uovu katika Yakobo,
Hakutazama uovu katika Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua uovu wengi wanasema ni kulewa pombe. Yaani ni kwamba usipelekee kule. Kutokuamini ndio dhambi ya kwanza ya mtu aliyeokoka. Kutokuamini kile kitu ambacho Mungu amekitamka. Lile tamko la Mungu kwamba akitamka kwamba wewe umebarikiwa. Lakini bado Mungu anaendelea kufanya. Atazami hicho. Ndio maana bado leo hii wewe ni mzima. Amina. Ehe.
wala hakuona ukaidi katika Israeli.
Wala hakuona ukaidi. Yani ukaidi ni kule kutokufanyaje? Kutokuamini. Unashangaa mtu hapa hata hivi ninavyofundisha anasema naye kaka chungaji, mbona kanafundisha? Ni kwamba unashangaa wewe unaitwa ukaidi, lakini leo ukiamini, ukipokea kwamba kwako hakuna laana, wewe ni mbarikiwa. Ondoka na hiki kitu, hata kama ni mara ya kwanza umeingia kwenye marango, umekuja kuombewa, umeingia kwenye marango ya watu waliobarikiwa. Ndio maana leo lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu. Amina. Maana haya ni marango ya wabarikiwa. Mahali hapa pamebarikiwa. Mahali hapa ni mahali sahihi. Ila kinanisikitisha sana. Yaani nashangaa watu wengi wanashuhudia hapa sana. Oh baba, nashukuru sana, umenitoa mbali baba. Lakini unashangaa wanakimbia tena. Ni ajabu. Tena ni aibu. Na hicho mimi sitakitamka. Nitazidi kunyenyekea. Amina. Haleluya. Hakuna kitu kibaya wana wa Mungu kinachoondoa usiposhika lile neno ambalo Mungu amelitamka. Maneno. Wengi wameharibu huduma zao kwa sababu ya nini? Hawaangalii kile kitu ambacho Mungu anakitamka kwenye madhabahu, wanaangalia maneno. Ameongea mtu wa Mungu hapa jana, anasema bora niache mimi, lakini mshike Yesu. Amina. Wale ambao wanamwacha, wanamwacha Mungu huyu, maana walimshika mtu. Lakini ukimshika Yesu na maneno yake na neno lake, hautaacha kwa sababu ya mtu amekusema vibaya. Hautasusa kwanza kufanya huduma yoyote ambayo unaifanya kanisani. Utaendelea kuifanya, maana unajua kazi yako Mungu aliyokuwekea wewe ni mbarikiwa. Ufanye yaliyo mapenzi yake, ufanye kazi yake. Kwa mbarikiwa sio ukae tu. Mimi nalia sana ukifika kule, naliaga sana madhabahuni nalia sana. Kwa sababu Mungu ameniita ni kijana mdogo na waongoza watu wakubwa, wapo wenyekiti wa vitongoji pale, wapo wenyekiti wa vijiji wameokoka pale. Nalia sana ili niendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, ili nisije nikajiona kwamba mimi ni bora. Huenda wengine wamenizidi hata kuhubiri. Amina. Haleluya. Hicho ni kitu cha thamani sana. Hata kama unafanya huduma zozote zile, usije ukanyanyua nini? Mabega. Wengi tunashindwa hapo.
Haleluya. Wengi tunashindwa hapo. Nataka niwaambie, kuna kijana mmoja ni mchungaji kule Mbeya nilipotoka. Yaani hakuchelewa. Hakuchelewa alivyopewa madaraka, hakuchelewa kufanyeje? Leo hii nikwambie watu wote wamekimbia. Haleluya. Watu wamefanyeje? Wamekimbia. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, wewe ni baraka. Ukitambua kwamba wewe ni baraka, na hivi ulivyokaa kwenye kiti hiki, wewe ni baraka. Hivi singekuwa wewe kuwepo leo hii, hivi tungehubiria viti? Amina. Kwa wewe ni baraka mbele za Bwana. Kwa unapokuja mahali hapa, wewe jikubali, na Biblia inasema inataka ujikubali. Yaani wewe ujikubali. Biblia inasema jitahidini sana kujionyesha mbele za watu kuwa mmekubaliwa na nani? Na Mungu, kwamba wewe ni mbarikiwa. Hata kama unakauka na nikuvae, lakini nikwambie wewe jikubali. Amina. Upako hauko kwenye suti. Upako hauko kwenye kibode kizuri. Baraka, nikwambie, baraka iko ndani. Baraka ya Mungu iko ndani. Usihangaike sana na hivyo vitu. Hivyo vitu vitajidhihirisha. Maana wewe ni mbarikiwa. Haleluya na Mungu. Kwa ni muhimu sana. Twende pale mbele. Sijui kama muda wangu unaruhusu.
Anaendelea kwa kusema, Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye. Kwa Mungu yuko pamoja nawe. Kwa kama Mungu yuko pamoja nawe, hakuna mtu ambaye anaweza akafungua mlango. Maana uliye naye ni moto ulao. Unajua ni sisi wenyewe kutokuamini kwetu tunafungua mlango. Tunaishi sehemu ambayo sio haki yetu. Tunaacha kuishi kile kitu ambacho Mungu amekitamka. Tunaishi vitu ambavyo sio haki yetu. Na wengi tumepoteza vitu vingi kwa sababu tunaishi sehemu ambayo sio haki yetu. Mimi ukiniambia biashara ngumu pale sokoni, yaani wewe urafiki tunaachana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alifundisha mtu wa Mungu kwamba unapoenda kufanya biashara usiseme naenda kufanya biashara, sema naenda kuchukua pesa, maana kimaanisha kwamba wewe ni mbarikiwa. Nenda kachukue pesa, subiri pesa, usihangaike na vitu vingine. Sasa unashangaa wewe unaenda kwenye biashara unaanza kucheza na kamari. Haleluya. Unaanza kucheza kamari huko kwenye biashara, unafanya mizaa. Ile ni ofisi ya mbarikiwa. Amina wana Mungu. Wangapi wananielewa hivi? Punga mkono. Kama unaelewa, mwambie jirani yako pale ulipo, wewe ni mbarikiwa. Anayekuja kurani, endelea pale chini.